Kwa zile sajili ambazo Alikiba alikuwa akifanya kwa ajili ya kuwapata watangazaji bora, basi sasa hivi tunaona matunda yake. E bwana, kila sehemu ambayo mimi napita nasikiliza Clown FM, lakini moja kati ya rekodi ambayo Clown FM imeweza kuweka ni pindi ya pale ambapo kipindi chao cha michezo rasmi kilivyoanza kuruka hewani, kwa sababu tunajua kwamba Clown FM imeanza kuruka hewani ni Jumatatu. Sasa nakutajia rekodi ambayo tayari ishaweka hii media Clown FM. Katika upande wa michezo asubuhi kabisa walikuwa na streams watu 21,468 wa Tanzania ambao walikuwa wako live katika kipindi cha Clown Sports ndani ya YouTube Tanzania. Au ni watazamaji ambao walikuwa wakistreams live, jumla watazamaji 21,468. Sasa hicho ni kipindi cha Clown FM ambacho kinaongozwa na Juma Ayo, lakini pia kinaongozwa na Hans Rafael, Geoff Lea, Pablo Almas, lakini pia yuko na Lich Kiza na Jessica Mhagama. Of course katika kipindi cha Clown Sports kuna segment ambayo inaitwa Joga Bonito. Unajua maana ya Joga Bonito eh? Sasa ngoja nikusanulie kwa nini Clown FM wameweza kutumia huu msemo wa kusema kwamba kuna segment ya Joga Bonito. Joga Bonito maana yake ni the beautiful game. Hii ni lugha ya Kifaransa, Joga Bonito. Kwa hiyo maana yake ni the beautiful game. Nadhani kwa wale ambao walikuwa wakitazama live pale YouTube na hiki ambacho nakizungumzia, basi naamini kwamba watakuwa wanaelewa nini maana yake. Of course kuna wakati ambapo Pablo Almas atakuja katika segment yake ya Joga Bonito, yani kwamba ile lafuzi ya Kifaransa ile ndo anakuja Pablo pale, and then mimi nimekuletea nimekusanulia kwamba Joga Bonito maana yake ni beautiful game. Sasa ukiachana na masuala ya hiyo, ukiachana na swala la watu kustreams watu 21,000, lakini kwa sasa hivi muda unavyozidi kuendelea, ninavyokuambia kwamba Clown Sports uchambuzi mpya unaendelea wakichambua, ni kwamba sasa hivi watu wanao streams live ni 2,300 na bado wanaendelea. It's like kwamba sasa hivi nguvu kubwa sana imeweza kuhamia katika Clown FM yake Alikiba. Nilikuwa nakuletea story kuhusiana na hicho kipindi cha Clown Sports, lakini bado naendelea na vipindi vingine. Of course kuna kipindi ambacho kinaitwa The Throne ambacho kinaongozwa na Dula Planet, Traveler Bang, lakini pia yuko Lisa City, lakini pia yuko producer mwenyewe Tony 16. Of course DJ wao ni DJ Diomi. Of course tunajua the way ambavyo DJ Diomi katika masuala ya 1 and 2 anavyo mix ngoma, tunaelewa, lakini pia the way ambavyo Dula Planet akiwa katika segment yake, katika kipindi chake waga anatisha kinoma zaidi. Kwa hiyo hapa tuna Dula Planet, tuna Lisa City, lakini pia tuna DJ Diomi, tuna Traveler Bang and then tuna producer Tony 16. Hao wote wanaunda kikundi cha The Throne na tumeona the way ambavyo walikuwa wakitangaza. Of course, yani unatamani muda wote usikilize Clown FM by the way. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba tuna Kasli. Hapa tuna Kasli, kipindi ambacho kiukweli kinasababisha watu wengi wakae waweze kusikiliza kwa makini sana, haswa wakisikia sauti ya Salim Kikeke kutokea huko miamba ya BBC London. Of course ameweza kutoa Clown, kwa hiyo watu wana make attention kuweza kusikiliza Kasli ambalo linaongozwa na Salim Kikeke, Sara na pia yupo Temi Dayo. Of course hiki kipindi bwana kinaanza majira ya saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku. Yaani kwamba kipindi kila Jumatatu mpaka Ijumaa muda wa saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku. Hicho ni kipindi kinaitwa Kasli, Temi Dayo. Lakini pia kumekuwa na segment ambayo inaitwa Kikao katika kipindi cha Kasli, lakini pia kuna segment ambayo inaitwa Kikao, na of course tumemwona Mheshimiwa January Makamba alivyokuwa akizungumza, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tulimuona the way ambavyo alivyoichambua haswa masuala ya serikali, vitu kama hivyo. Lakini pia kuna kipindi ambacho Alikiba bado hajakiintroduce well, lakini pia watangazaji ambao watakuwepo katika hiko kipindi tumemwona mwanadada mama yetu Riyama Ali, moja kati ya watu ambao moja kati ya vitu ambavyo nasubiri kwa hamu hata mimi mwenyewe ni kumwona Riyama Ali anapokuwa pale katika kipindi chake ambacho atakuwa anahusika na masuala ya kuweza kuwachamba watu. Nadhani kwamba kila mtu atakuwa anatamani kuweza kuona Riyama Ali the way ambavyo atakuwa akitangaza. Of course mimi leta hii mada kuzungumzia haswa mageuzi ambayo Clown FM sasa hivi wanayo haswa katika upande wa media. Tumeona kwamba kwa muda mchache, kwa siku moja waliweka rekodi kubwa sana, unanielewa, kitu ambacho yani kuna nguvu fulani hivi ambayo tumeona kabisa Clown Media wanayo. By the way, unajua media changa kwanza na mwisho siku kuweka rekodi kama hii, it's like kwamba kitu kikubwa zaidi. By the way, kuna media ambazo tumezoea kuona wakiweka rekodi hasa katika upande wa streams, vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba Clown FM yake Alikiba imekuja ku take over, imekuja kuchukua rekodi hiyo na wao kuweza kutawala. Pengine kwamba nguvu ya Alikiba imesababisha hii media kukua kwa kasi, ama nguvu ya baadhi ya watangazaji. Yote ni yote, yote na yote, yote ni yote, ni kwamba hii yote inategemea na the way ambavyo hawa watu wanavyo play part. Lakini by the way, kwangu mimi naona kwamba Clown Media ni moja kati ya media ambayo kikweli inafanya poa zaidi, poa zaidi, haswa kipindi ambacho mimi nakipendelea. Sijajua kwa kweli, shabiki wa Top Level, shabiki wa Top Mastori, wewe unaona kipindi gani ambacho nakipendelea pale katika media ama katika radio ya Alikiba ya Clown FM? Mimi napenda sana kusikiliza Kasli. Of course kuna vitu ambavyo navipata pale, haswa masuala ya nchi yangu, nje ya nchi, vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea ulimwenguni katika masuala ya kimataifa. Na naelewa, mimi napenda kusikiliza sana Kasli. Pengine wewe utaniambia kwa kwenye comment yako pale, bwana, mimi napenda kusikiliza kipindi fulani katika Clown. Lakini pia napendelea sana kusikiliza michezo, napendelea kusikiliza Clown Sports, Boga Jonito yake Pablo. Napendelea kusikiliza kwa sababu kuna vitu ambavyo napenda sana the way ambavyo Hans Rafael anavyoichambua soka, una enjoy kabisa. Hii hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni Top Mastori. Kama nilikwambia kwamba tulikuwa tunakuletea update kuhusiana na radio ya Alikiba, Clown FM kuzidi kufanya poa zaidi na kuzidi kuteka mashabiki kwa namna moja ama nyingine na kushusha baadhi ya media ambazo zilikuwa zina nguvu zaidi. Hii hapa ni Top Mastori. Kufika hapa mimi sina ziada, cha msingi nenda pale mjini YouTube, subscribe, like, share, comment. Ukifanya hivyo basi utakuwa umetisha zaidi. I'm signing out, bye bye.